Kazi yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga. Tunadhaminiwa na Silent Ocean, Simba wa Bahari, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. KFS Security, mabingwa ulinzi bora na wenye uhakika zaidi. Simba wamekwenda Morocco kwenda kumenyana na Raja Casablanca, lakini kwa upande wa Yanga Sports Club wao wamesafiri kuelekea kule DRC Congo kwenda kumenyana na TP Mazembe. Nazungumza hapa na mwalimu Tigana Lukinja aweze kutuambia kwa namna ambavyo anatizama hiyo michezo. Mwalimu, kwema?
Kwema kabisa.
Uko vizuri?
Niko poa. Afya iko bora kabisa.
Uko imara, wanasema kama chuma madhubuti.
Yes. Natizama kwamba kutakuwa kuna ushindani kutokana na watu kulinda hadhi zao. Bahati mbaya sana wote wanacheza ugenini kwa tafsiri ya kwamba nyumbani kila mmoja atataka kuiangusha familia yake. Unajua unapocheza nyumbani wale mashabiki wanaokuja kuna wana family ndani na nini. Kwa hiyo lazima utatakiwa kujituma ili kutokuangusha mashabiki. Kwa hiyo ndio tatizo liliopo kwenye kalenda mechi hizi, lakini wote wawili wana nafasi ya kufanya lolote kuelekea mchezo wa mwisho. Draw ilitajwa kuwa ya maybe ikawa Aprili 4 kama si 5, lakini tuseme kwamba kwanza nitumie fursa hii kuwapongeza vilabu vyote kwa kufuzu. Wajiandae kiakili kwenye aina ya mpinzani watakao kwenda kukutana nao. Na moja kwa moja hii inakwenda kutoa jukumu jingine kwa Young Africans kwa upande wao kwenye nafasi ya kuongoza kundi. Simba nafasi ya kuongoza kundi iko finyu sana kwa sababu Raja alikuwa ashafikisha pointi 12, si ndivyo? Kwa hiyo maana yake Simba akishinda mchezo huo anakwenda kuwa na pointi 12 pia. Sasa kwa sababu anacheza nyumbani na ubora tuliouona Estadio di Mkapa, tunakubaliana Raja ni wagumu zaidi. Sasa kwa nini nimetumia hivyo? Young Africans ana nafasi ya kwenda kupambana ili ashinde, aongoze kundi. Itampa advantage kwenye mfumo format ya mashindano katika hatua ya robo finali ambayo inakutaka uanze away uje umalize mechi nyumbani. Kwa hiyo draw itakavyopangwa bila kujalisha mpinzani ni nani, lakini itakupa wewe advantage ya kucheza nyumbani katika mchezo wa pili ambao utakuwa unajipanga kutokana na matokeo ya kwanza yaliyopatikana. Naam.
Sawa, tulizungumzia tu kwamba kwa ujumla Simba pamoja na Yanga. Umegusia hapo Simba wanakwenda kucheza na Raja, lakini kwa upande wa Yanga ambao wanakwenda kucheza na TP Mazembe.
Yes, bado na wao wana kazi japo morali ya TP Mazembe inaweza ikawa iko down kwa sababu ni timu ambayo imekuwa ikifanya vizuri siku zote, lakini kwa sasa haijafanya vizuri. Ilikuwa kwenye ilikuwa kwenye shirikisho, ilikuwa upande wa Champion League, lakini baadaye ikaporomoka ikaja kwenye shirikisho. Wana point 3 kibindoni kama kumbukumbu yangu iko sawia, maana yake uwezekano wa kupata pointi za kuwafanya wafuzu ni ngumu. Kwa hiyo wanakwenda kucheza mchezo wa kukamilisha ratiba, lakini kikubwa katika akili yao itakuwa ni kuwapa furaha mashabiki wao wa Mazembe ambao tunawafahamu wana uenda wazimu wao kwenye kuanikiza timu ifanye vizuri, kwa maana aina ya kushangilia kwao, kuisupport timu. Sasa ni mchezo ambao unaweza ukatizama kwa macho kwamba hauna ulazima wowote kwa sababu home team haiwezi kufuzu kwa kupitia matokeo yote itakayoyapata. Away team itamfanya kufuzu kashafuzu, itamfanya kumpeleka kwenye nafasi ya kwanza kama atakuwa ameshinda. Maana yake itampelekea kwenye ile advantage ambayo nilikuwa naizungumza awali. Sasa ushindani Young Africans atakuwa ametoa sana jicho wakati Mazembe maybe amerelax, anaangalia, ameshaanza kufocus mpango wa kutengeneza timu yake mpya, kwa sababu ndani ya Mazembe kuna mporomoko mkubwa. Nafikiri hata Trevor Mobi Muputu ameshauriwa ku step down kwenda chini ya timu kwa sababu ya umri na ameshatoa mchango wake mkubwa. Ina maana kunatakiwa kureshuffle. Kuna reshuffle kubwa sana inahitajika kwa upande wa TP Mazembe. Ukiangalia kina Ranford Kalaba sio wa leo. Wale mimi wakati nacheza, wao wanacheza upande ule, mimi nacheza upande huu, kwa tafsiri ya kwamba kuingia TP Mazembe 2011 mpaka leo upo kwenye timu yenye ya ushindani kama ile, ina maana potential yako huenda imeshafyonzwa ikaisha. Upo kwa sababu ya kuwepo. Kwa hiyo kitu kinachotakiwa kifanyike kwa Mazembe ni ku reshuffle team. Sasa mpango wanaokwenda nao ni upi? Wanaweza kufocus kwenye baadhi ya wachezaji wa Young Africans. Kwa hiyo mechi hii kwao ni ya kukamilisha ratiba, lakini wanaanza kujenga ujenzi wa timu ijayo. Naam.
Sawa, kwa upande wa Simba Sports Club wao ambao wanakwenda kushiriki ligi ya mabingwa Afrika kwenda kumenyana na Raja Casablanca. Wengi wamekuwa wakizungumzia kwamba utakuwa ni mchezo mgumu sana na asilimia kubwa ya wanaamini kwamba Simba akienda kule watakwenda kupoteza mchezo. Kwa nini na kwa hivi, lakini pia wewe imani yako ikoje kwenye huo mchezo?
Yes, mimi imani yangu kwamba ile mchezo utaweza kuwa juu ya Simba. Juu yao, yes, kwa maana Simba kupoteza.
Kwa sababu kuu moja. Katika mchezo hapa tuliona performance ya ile timu. Juzi wameenda wamesare away na Vipers, wamepata point jumla na point 13. Maana yake unaweza kujifunza, wamekuwa na discipline kubwa kwenye point 15, wamepata 13 out of 15. Ni jambo kubwa sana. Kiufundi niliwatizama wakati wanacheza Dar es Salaam, ni timu imara, timu kweli, mipango ipo. Sasa Simba target yake ilikuwa pia kufuzu kwa sababu amelazimika, alianza vibaya mashindano, amegeuka kwenye mashindano, amekuwa mtu threat, lakini bado hajafika kwenye level ya kwenda kupata ushindi kwa Raja halafu nyumbani kwao. Sijui kama unanielewa. Performance ya Simba iko nzuri, lakini sio kwenye level ya kwenda kumfunga Raja kule. Kama watamfunga watani prove wrong, lakini nitawapongeza pia. Naam.
Sawa, na kwa upande wa Yanga wao?
Kama wanaweza kwenda ku target hii ya kuwafanya wao wa kwanza kwenye kundi ni heshima kubwa sana. Kwanza wote wawili walifuzu, Simba na Yanga walifuzu kabla mchezo moja, ni heshima kubwa sana. Mechi hizi zilikuwa za kimkakati, nitoe hapa nipeleke pale. Mkakati wa kwanza umemalizika wa kuwafanya wafuzu. Mkakati wa pili unabadilisha akili yako na kwenda kwenye kuongoza kundi. Kwa hiyo ni Yanga wakichange mind yao kwenda kuongoza kundi, inawezekana. Hapa waliwafunga 3-1 na aliwadominate, yani waliyashinda ndani ya uwanja. Kuna muda timu inapata matokeo lakini haichezi vizuri. Yanga alicheza vizuri na akapata matokeo ya ujumla. Maana yake anaweza pia kwenda kule kucheza vizuri na akapata matokeo ya ujumla. Yeah.
Sawa, nirudi kidogo hapo tukiwa tunamalizia malizia kwa Simba. Hata wewe ambavyo umekiri kwamba utakuwa ni mgumu pia kutokana na kikosi lakini pia ubora wa wachezaji ambao wako nao. Niambie pia kuhusiana na Simba, wanatakiwa wafanye nini ili kuhakikisha hata kama wanakwenda kucheza huu mchezo basi maeneo yao yanakuwa yako vizuri. Ni eneo gani inapaswa kuboreshwa zaidi?
Yes, cha kwanza ni idara ya midfield ambayo ndio inayotoa balance nzuri ya mchezo. Ili uweze kufanya ushambulizi ni lazima kuwe na uimara kwenye safu ya ulinzi, na ili walinzi wako wawe na aweni wasifikiwe mara kwa mara, lazima pawe na ubora pale. Simba wako bora kwenye transition, wanapokwenda kushambulia mipango unaiona, lakini timu imepoteza mpira, jinsi gani inaweza kurudi kusaidia eneo la kati na eneo la ulinzi, pale kidogo kuna mashaka. Unapopata timu yenye wachezaji wajanja inaweza ikawa dhahama kubwa. Kuna mtu anaitwa Hamza Keba, yule mtu wa Raja, ni mtu hatari sana, wanatakiwa kumwangalia. Kama una kumbukumbu nzuri kwenye mchezo wa hapa aliwafunga bao la kwanza. Ni mtu mwenye uwezo mkubwa sana, kwa hiyo anatakiwa kuangalia kwenye idara yao ya midfield. Nani alikuwa na kiwango kizuri alivyocheza nyumbani, Kanuti, lakini alikuwa anacheza more attacking, anacheza kama mshambuliaji, ndio maana alikuja kuokota mipira mingi nje ya box na akapiga akafunga. Lakini unapocheza away inatakiwa kujihami zaidi, hata kutoka kwenye area 2 ambayo ndio idara ya midfield ilipo iwe ngumu. Usiende mara kwa mara kwenye eneo la ushambuliaji, kwenye area 3 ya opponent, usiende mara kwa mara. Kwa hiyo hapa walicheza, timu yote ilikuwa iko inakusudia kushambulia, ndio maana walipata goli 7 na magoli yakifungwa na idara midfield. Lakini away lazima kuwe na discipline, kutoka kwenye area 2 iwe inapobidi. Labda wakati wa cross, winga amekimbia anapiga cross, ndio kuna mpangilio, kiungo mmoja wapo anaweza kutoka kwenda kuwa join washambuliaji. Lakini usipokuwa na discipline kwa Raja inaweza ikawa dhahama, na kama Simba graph yake imeanza kupanda, akifungwa goli 3 kwenda juu atawademoralize tena, atashusha morali kuanzia mashabiki na wachezaji. Maana yake pia inaweza kwenda kuleta tatizo kwenye robo finali watakapopangiwa na mpinzani. Unapo gain momentum za ushindi, akili yako inatakiwa kiushindi ushindi.
Yanga anasema kwamba shangwe linahamia Kongo, na kama ambavyo mara kwanza tulishuhudia kati Yanga wanacheza hapa na TP Mazembe, wakina Mayele walisema kwamba dabi ya Kongo inahamia huko. Tunakwenda kuishuhudia tena kule Kongo.
Yes, wakapambane mara nyingi sana sana. Timu kwa uzoefu wa kwangu kwenye kucheza, ogopa sana timu inapokuwa na watu wanaotoka kabila au jamii moja. Maana yake hata hapa Tanzania katika mikoa yetu, mnaweza mkawa mnaenda kucheza labda Kigoma na timu moja hapo ya Kigoma, nyinyi mna wachezaji watatu mpaka watano ambao labda wanatokea mkoa ule. Mechi it is obvious itakuwa na intact, itakuwa kubwa ya kushindana, haitakuwa na mianya mingi. Kwa hiyo akina Mayele ukimwangalia Morocco, Tuisila, ukimwangalia Lomalisa, ukamwangalia mtu kama Shaban Juma, inaleta chachu fulani ya mechi kuwa ngumu kule.
Na hawa najua ndugu zao wapo wanaotoka labda Katanga, Lubumbashi, mbali na mji, lakini ndugu zao watasogea pia uwanjani. Ndio ile nilikuwa nakwambia unapocheza home, kuna kama deni fulani kwa ndugu waliokuja kukuangalia. Sasa hawa wachezaji wa Yanga ambao wanatokea pale, it is obvious kwamba kuna ndugu zao watakuja uwanjani kuwaona wakiwa na Yanga walicheza vipi. Ndio amshamsha mechi inapoanzia hapo.
Sawa, mimi nikushukuru sana.
Okay, asante sana.
Nikutakia majukumu mema. Ni Mwalimu Tigana Lukinja tu anazungumza naye hapa kwa namna gani ambavyo anatizama katika hii michezo Simba Sports Club ligi ya mabingwa Afrika ikiwa wanakwenda kucheza kule Morocco na tayari timu imeshasafiri, lakini kwa upande wa Yanga Sports Club mchezo dhidi ya TP Mazembe kule Kongo na tayari timu imeshasafiri. Ameweza kuzungumza hapo kwa mtazamo wake yeye kwa namna ambavyo anaitizama hiyo michezo. Mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga, na kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Johnson Traders, wauzaji vifaa vya ujenzi wanapatikana Buguruni Chama, Vunja Bei, watengenezaji na wauzaji wa jezi Simba Sports Club pamoja na Singida Big Stars. Mpenja Baba Shop ni wakali wa kunyoa nywele wanapatikana Tabata St Mary's. Zahoro Matelephone, wauzaji wa simu original lakini pia za kisasa zaidi wanapatikana Kariakoo, jengo la China Plaza. Endelea kutufuatilia Mpenja TV kwenye mitandao yote ya kijamii, kote huko tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.